Info Channel. Subscribe now.
Ikawa hivyo. Unakumbuka wakati unacheza kwenye klabu yako ya Yanga, hizi Simba na Yanga, nani alifungwa mechi nyingi sana katika historia yenu?
Wakati zama zetu sisi, zama zangu mimi kusema kweli, labda niseme wakati toka mwaka 70. Historia imo katika vitabu atakumbuka. Toka mwaka 70 tukicheza na Yanga na Simba tuliwahi kudraw mara moja mara mbili kama sikosei. Lakini historia kubwa ya 70 huko nyuma, Yanga aliwafunga Simba goli 5-0. Alafu baada ya hapo tukadraw kama mara mbili mara tatu, alafu tukaja tukafunga 2-0. Na 73 ndo Simba wakatufunga goli 1-0, alifunga Haidari Abedi. Na Yanga ikadhamiria 74 ifanye bidii ya kurudisha ubingwa wake. Kwa hiyo tulifanya maandalizi makubwa sana. 74 ni maandalizi ambayo nafikiri kihistoria hajawahi kutokea mpaka leo. Yanga tulikwenda Brazil. Kwanza tulianza kwenda West Africa, tulikwenda Nigeria, Ghana na Ivory Coast.
Kwa hiyo hii kumbe ni tamaduni hizi wa timu kubwa kwenda nje hizi kufanya maandalizi ya ligi zile.
Tulivyorudi sasa ni kweli, na sasa hivi hamna kama zamani, kwa sababu mwaka 73 nakwambia mimi Yanga ilikwenda Nigeria, ilikwenda Ivory Coast na ilikwenda na Ghana msimu tulikuwa tunakutana katika msimu mmoja katika station moja.
Hapo kujiandaa msimu mmoja. Ah, okay. Sawa, sasa hivi naona ndio timu moja.
Watu warudi hapa tuwakuta Simba wakati huo na timu nzuri sana, kulikuwa na kina William Mwajibe, Mambo Sasa.
Kwa hiyo nyinyi kwa kifupi Yanga ndio watu wa kwanza kwenda nje kwenda mazoezi.
Ni kweli katika mambo hayo ilikuwa ni Yanga kwanza, na kabla ya hapo tulikuwa tumekwenda Romania. Kumbuka
Siku hiyo Simba alikuwa anashangaa shangaa tu bongo hapa.
hata na wao labda walikuwa na kwenda Nairobi, walikuwa Nairobi.
Yeye. Ah, sisi karibu karibu tu bwana.
Na wakati huo ilikuwa ni mbali. Wakati ilikuwa ni mbali. Huko nyuma ilikuwa ni mbali kweli.
Unakumbuka game gani za kibongo katika hiyo taifa ama Yanga? Kwenye klabu yako ama timu ya taifa, ni game gani Tanzania yani haitoki kichwani kwako?
Mechi ni nyingi sana. Zamani kulikuwa na utamaduni wa timu za Brazil zinakuja hapa. Kwa mfano kama Sao Paulo Brazil ishakuja hapa, na ABC imekuja hapa, Galicia.
Ah, ya Brazil Sao Paulo wanakuja.
Ndio. Hata Aston Villa ya Uingereza alikuwa kushakubingwa Uingereza amekuja hapa. Na mcheza uwanja Taifa pale, tukadraw 1-1. Timu mbona zilikuwa nyingi, na ziara za Yanga na Simba zilikuwa zipo wakati huo nje vile vile. Na ndio maana watu wengi wazee wa zamani wanaposema mpira umepungua umekufa, kwa sababu wakati huo wachezaji walikuwa hawakushindana mashindano ya Africa Cup of Nations, kwa sababu walikuwa fursa zile zilikuwa hazipo, lakini ilikuwa ni timu ambazo zinashindana na klabu ambazo zishakuwa bingwa na
Fursa zilikuwa zipo kwa nini? Yaani hakuwa mnampati nafasi ya hamkuruhusiwa ama nyinyi wenyewe?
kwanza hata hizo association ya Afrika ilikuwa haijawa so much organized kama ilivyo sasa hivi.
Aha, kwa hiyo kuna nchi labda zilikuwa zinasaulika hivi.
Ilikuwa sio sasa hivi kama ilivyo, ni kwa uwepesi wa kusafiri, wepesi wa mawasiliano. Wakati wa Afrika ilikuwa bado haiko sawa katika
Unakumbuka wachezaji wenzako wa zamani hivi na ushindani labda ulikuwaje? Unaweza kunitajia hata wawili watatu hivi?
ushindani ulikuwa mkubwa sana. Labda nianze tu kusema kwamba ilikuwa ni swala la kushindana kwa ari ya club zetu tulizokuwa tucheza, Yanga na watu wao na Simba na watu wao. Lakini kwa mfano tu hiyo mwaka 73 tulivyorudi kutoka West Africa, Simba tuwakuta wako juu sana. Tulimkuta William Mwajibe, tulimkuta Mambo Sasa, Dilunga, Bashan Baraza. Yanga tukaogopa, tukasema
Mambo sasa kama kamanda hivi mambo sasa naenda naye yule ama
ni goalkeeper, ni goalkeeper alikuwa mahiri sana.
ndo yule. Kwa hiyo alicheza Simba.
Acheza Simba alikuwa.
Kamanda mambo sasa mwenyewe.
Sio huyu kamanda polisi, hapana, samahani.
Ah, okay.
Huyu wa polisi hapana.
Ah, takita kwa ni ndugu yake.
Ni Othman, marehemu Othman Mambo Sasa.
Ah.
Ndio goalkeeper, ndio jina Mambo Sasa sasa alikuwa maarufu kwa ajili ya huyu bwana. Tulivyorudi tukakuta kweli Simba hatuwawezi.
Pamoja na kwenda Ulaya, kwa hiyo ilikuwa ni bure tu.
Tulikwenda Afrika Magharibi tukakuta hatuwawezi.
Ah.
Tukaamua kwenda Brazil. Tulipokwenda kutoka Brazil ilikuwa ni kwamba kujifunza namna gani ya kuwafunga Simba.
Yaani yeye mlikuwa mnakabiliana kwa sababu ya Simba tu na Yanga tu.
Na bahati mbaya Brazil tulivyorudi kutoka Brazil tulijikuta manake ni kwamba Brazil hatuwezi kucheza na Simba pamoja na kutoka Brazil. Tulifanya ziara karibu mechi 10 Brazil. Turudi kutoka Simba wanacheza Mehala Al Kubra, wanacheza na nini ya Heart of Oaks.
Tukaona pana bado kiwango hiki hakitutoshi kucheza na Simba. Tunaogopa kufungwa na Simba itakuwa tabu.
Kwa hiyo mlikuwa mnakimbia baadhi ya game.
Tukaamua tena Yanga twende tukaangalia World Cup mwaka
Kwa hiyo ulikuwa ni utamaduni kukimbia kidogo. Kama zenu uko vizuri hivi kama mnaondoka hivi.
Mnafanya maandalizi. Sio nakimbia, maana yake kucheza lazima tucheze, isipokuwa nafanya maandalizi ya kwa kiwango kile lazima tutashinda. Kwa hiyo tulikwenda kuangalia World Cup Romania.
Bana, mlienda hadi kucheki World Cup.
Ndio, lakini ndio Ndio, tulishindwa kufika Ujerumani, tukaenda Romania.
Mlienda as a team kwenda kucheki game kadhaa.
Wakati huo ndio television zilikuwa hivyo. Kwa hiyo tukaamua baada kutoka Afrika Magharibi tukaenda Brazil, South America, alafu tukaja hapa tukaenda Romania.
Kwa hiyo yani mashindano yalikuwa yanachezwa Ujerumani.
Mashindano ya World Cup ya Ujerumani.
Kwa hiyo mpaka Romania kwa ajili ya kwenda kucheki kwa TV.
Na ukaribu wa pale kupata information nyingi ambazo wakati zilikuwa hazipo nyingi. Simba
Na inawezekana kama hata kipindi hiko Tanzania pia vile TV ingekuwa labda chumba kimoja hivyo wachezaji wote, yani TV ilikuwa pia ni mbinde mbinde hivi.
ni kweli ilikuwa tatizo hilo.
Rangi pia ilikuwa wachezaji waonekani vizuri.
Ilikuwa tatizo hilo, ilikuwa tatizo. Lakini jumla ni kwamba ukiwa katika World Cup unapata kujua habari nyingi. Na Simba nao walivyoona kama Yanga washakwenda Afrika Magharibi, washakwenda Brazil na washakwenda South Romania, ghafla nao wakafanya safari ya ziara wakaenda Poland.
Kwenda zao nje.
Kwa hiyo sisi tunarudi Simba wakaenda zao Poland.
Turudi nyumbani kidogo. Sasa hivi bwana, timu yako mambo si mambo bwana. 4G zinakula tu. Ukiambiwa uingie kwenye benchi la ufundi Yanga, uelekeze mambo kadhaa, hata kama sio kocha au kocha Yanga, utakubali mzee?
Nitakubali kama nitaambiwa nisaidie, nitakubali. Kwani sikubali? Na ni kitu ambacho ninachoombwa na uwezo nacho, kwa nini sikubali?
Lakini hawajakufuata hivi.
Hajanifuata, na sipendi kuingia katika maana na kwenda kutia migogoro. Lakini maana yangu ni kwamba ninajua Yanga ina uwezo mkubwa sana, kwa sababu Yanga inapotokea tatizo kama hili hapa la migogoro, washabiki wao wengi huwa na nguvu za kuweza kujikusanya pamoja na kuweza kujiuliza maswali, imekuwaje, itakuwaje.
Kwa nini?
Na Yanga katika uwezo huo wanao mkubwa sana kuliko hata Simba. Wanapojiuliza wale hujikusanya pamoja, wakijiuliza hujikusanya, alafu wakafanya vitu ambavyo watu wengi vitashangaza. Uwezo huo si wote Yanga wanao.
Unaonaje kile ambacho kinatokea Yanga sasa hivi? Wafanye nini?
Hai sasa, kwa sababu si Yanga peke yake, ama matatizo haya tokea Yanga, hata baada ya miaka miwili mwaka mmoja utasikia na Simba ametokea.
Simba, ya tumezoea hivyo.
Mimi ombi langu ni kuomba serikali sasa hivi ni wakati mwafaka iweze kutengeneza utamaduni migogoro iwe haipo katika nchi yetu. Migogoro inatulisha nyuma.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.